Kile kinachoonekana kuwa mzozo wa uongozi kwa makundi mawili ya wazee yametofautiana kuhusu anayestahili kugombea ugavana wa Wajir. Hapo jana wazee wa jamii ya Degodia walimuidhinisha gavana wa sasa Ahmed Abdulahi kugombea, lakini leo kundi la wabunge likiongozwa na Adan Keynan na Mohamed Elmi limempendekeza balozi wa Kenya nchini Saudi Arabia Mohamed Abdi.
Naam, siku tatu zilizopita kulishuhudiwa na msukosuko wa kisiasa katika eneo hili la kaskazini mwa nchi, hasa kaunti ya Wajir, ambapo jamii ya Degodia walikuwa wakifanya maamuzi yao ya kumtawaza ni nani hasa atakayepeperusha bendera yao kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Wajir. Hapo jana wazee kutoka jamii ya Degodia wameweza kumtawaza rasmi gavana wa Wajir kuwania kwa mara ya pili kiti hicho cha ugavana, huku wazee wengine pia na viongozi wamemtawaza aliyekuwa balozi wa humu nchini kule Saudia, Mohamed Abdi Mahmud kuwania kiti hicho. Kumbuka basi sasa kimefika kikomo kwa wazee hao kuwatawaza, na ni dhahiri kuwa viongozi hao wataenda hadi debeni kuwania kiti hicho. Kwa sasa ni wagombeaji watatu wanawania kiti cha ugavana kutoka koo ya Degodia. Huku basi katika kaunti hii kuna jamii wengine wanaoishi wakiwemo Ogaden, wakiwemo Ajuran, na jamii ya Ogaden walionyesha pia ishara kuwa wao pia washamtawaza atakayewania kiti hicho cha ugavana. Na sasa macho yote yapo katika eneo bunge la kaskazini mwa nchi kutoka jamii ya Ajuran, ambapo watakuwa wataamua ni nani hasa atakayekuwa gavana wa kaunti hii ya Wajir uchaguzi.